Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na operesheni maalum ya ukaguzi wa leseni za kuendeshea vyombo vya moto, ambapo katika operesheni hiyo jumla ya madereva 109 wamefutiwa madaraja kwa kukosa sifa. Katika zoezi hilo ambalo ni la hiari litafanyika hadi tarehe 30 mwezi huu, linahusisha madereva wenye leseni zenye madaraja ambayo ni maalum kwa ajili ya kubeba abiria pamoja na mizigo. Katika ukaguzi huo madereva 522 walijitokeza kukaguliwa kwa hiari, na baada ya kukaguliwa 109 wamebainika kukosa sifa za kuwa na leseni hizo, hali iliyopelekewa kufuta kwa madaraja hayo na kuelekezwa utaratibu wa kufuata ili kupata madaraja wanayoyataraji. Nitoe wito kwa madereva wote wenye leseni zisizokuwa na sifa, hasa kwa wanaoendesha magari ya abiria na mizigo, lakini pia kwa wale ambao tayari wamefutiwa madaraja yao kwenda kusomea udereva katika vyuo vya serikali katika kipindi kilichobaki kama watakapoelekezwa na ofisi za usalama barabarani mkoa wa Arusha. Aidha, niwajulishe madereva wote kuwa baada ya kipindi hicho cha hiari kupita, tutafanya msako mkali kwa madereva wote waliokaidi ukaguzi huo. Sambamba na hilo, pia tunatoa wito kwa madereva wote pamoja na watumiaji wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea na kusababisha ajali. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 1 Aprili mwaka huu hadi sasa linaendelea na operesheni ya kuwasaka watu wote wanaojihusisha na matukio ya uhalifu, ambapo katika operesheni hiyo tumefanikiwa kuwakamata watu wawili wakiwa na meno ya tembo. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Roshili Lawai, huyu ana miaka 35, mkazi wa kijiji cha Ukokola kilichoko mkoa wa Arusha, pamoja na Samuel James, huyu ana miaka 45, mkazi wa Tengeru, ambao walikamatwa katika kijiji cha Shambasha wilaya ya Arumeru wakiwa na meno hayo ya tembo ambayo walikuwa wamepakia katika pikipiki namba MC 506 BVG aina ya King Lion. Pia katika tukio lingine, jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa usimamizi wa wanyamapori tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano wakiwa na nyama ya twiga pamoja na pundamilia zikiwa na ngozi pamoja na vichwa viwili vya pundamilia walizokuwa wamepakia katika pikipiki. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Richard Pinieli, huyu ana miaka 23, Jafet Philipo, huyu ana miaka 30, Lamek Ezekiel, huyu ana miaka 23. Hao wote ni wakazi wa Ngusero mkoani Arusha. Lakini pia Peter Panieli na Laila Hisa, hawa ni wakazi wa Murombo, ambapo walikuwa na pikipiki zenye usajili namba MC 141 CWL aina ya Sinorai pamoja na pikipiki namba MC 983 CRG aina ya King Lion, MC 324 BXT aina ya King Lion pamoja na bajaji aina ya Maxima yenye namba MC 574 DBW. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara hiyo haramu. Tunaendelea kuwahoji na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa katika ofisi za mashtaka kwa taratibu za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Pia tunataka wananchi wachache wanaojihusisha na matukio ya uhalifu kuacha mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.